Is a high wide change since I have been born. There is a great change since I've been born again.
Once more again, we sing that song, Some Things I Used to Do, I Don't Do Them Anymore. I want us to sing up that song once more again for 1 minute or two. And as we recall some of the things we are doing, how they are. Some things I used to do, I don't do them anymore. Praise the Lord. Hallelujah.
Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things
I used to do, I don't do them
anymore. There is a great change since I've been born again. Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. Some things I used to do, I don't do them anymore. There is a great change since I've been born again. There is a high wide change since I have been born. There is a high wide change since I have been born. There is a high wide change since I have been born. There is a great change since I've been born again. Some places I used to go, I don't go there anymore.
Amen.
Some places I used to go, I don't go there anymore. Some places I used to go, I don't go there anymore. There is a great change since I've been born again. There is a high wide change since I have been born. There is a high wide change since I have been born. There is a high wide change since I have been born. There is a great change since I've been born again.
Our text today will come from the book of John chapter 21, from verse 1. Afterward, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Tiberias. It happened this way: Simon Peter, Thomas, called Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other disciples were together. Then Peter said, I am going out to fish. And they said, We will go with you. So they went out and got into the boat. But that night they got nothing. Early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. He called out to them, Friends, haven't you any fish? No, they answered. He said, Throw your net on the right side of the boat and you will find some. When they did, they were unable to haul the net in because of the large number of fish. Father, in the name of Jesus, we give you praise and thank you for the word that you have given us today. Mighty, we pray that the Holy Ghost shall be able to help us to put this word in our spirits so that we cannot be able to change up on it. We honor your name and thank you for your goodness. In Jesus' name we pray. Amen. Today I'm going to speak up on the topic, your joy is coming. Hallelujah. Ambia mtu mwingine ya kwamba furaha yako inakuja. Eh? Hallelujah. Your joy is coming. Praise the Lord. I know the days you are living today, Life has squeezed people. Imefinya watu, maisha imefinya watu, economy imefinya watu, mpaka watu wamepoteza furaha yao. Haleluya. Ukitembea, ukiangalia watu, hata ukihudumu saa hizi, ukiangalia nyuso za watu, watu hawana furaha, watu hawana furaha. Na unapoangalia hivyo, unajua kwamba hawa watu wamefinywa katika hali moja ama ingine. Haleluya. Lakini leo nina habari njema kwetu ya kwamba furaha yako inakuja. Haleluya. Yesu analeta furaha yako, furaha yako ambayo labda ulikuwa hauna. Siku ya leo tunapoendelea kujikumbusha katika hili neno, furaha itakuja. Haleluya. Kwa hivyo tumesoma hadithi hapa. Hadithi hii imezungumzia juu ya wafuasi wa Yesu Kristo. Inasema kwamba baada ya Yesu kunyakuliwa, baada ya Yesu kunyakuliwa na kwenda mbinguni na kuwaacha wanafunzi wake, wanafunzi walishangaa, hawakujua watafanya nini, sababu tegemeo lao lilikuwa Yesu. Haleluya. Tegemeo lao lilikuwa nani? Yesu. Walijua kwamba kama wako na Yesu watapata chakula, kama wako na Yesu watapata kila kitu. Na sasa huyo Yesu ambaye alikuwa tegemeo lao akaonekana kwamba hayuko tena, amepaa, ameenda mbinguni. Wafuasi wakaangaliana wenyewe kwa wenyewe, hawajui wafanye nini. Wanaangalia Peter anaangalia wengine, hawa nao wanaangalia kwa Peter, sababu Petro alikuwa kiongozi wao. Kwa hivyo hawa kina Timotheo, hawa wengine wote, wafuasi wengine wote wakaangalia kiongozi. Bwana asifiwe sana. Wanataka kujua kwamba sasa hawana chakula, sasa wako na njaa, wafanye nini? Na kwa hivyo nahisi wakati huu sasa walimtazamia Petero, sababu Petro ndiye alikuwa kiongozi wao, ndiye alikuwa ameonyeshwa kama kiongozi wao, na wakamwangalia, wakamtazama waone ya kwamba atasema nini. Bwana asifiwe sana. Walipomwangalia Petro akawa ako na huzuni, sababu kwa ukweli kama uko na njaa utakuwa na huzuni, kama uko na njaa hautakuwa na furaha. Na hawa wanafunzi wakaona kwamba hawana chochote, hawana kitu chochote, wako na njaa, na wote kwa huzuni wao wakamwangalia Petero, waone ya kwamba Petro kama kiongozi wao, Petro kama yule ambaye alikuwa anafuatana na Yesu Kristo karibu, anaweza kuwa na jawabu. Haleluya. Nataka kusema kwamba viongozi wote tujue ya kwamba mahali ambapo unasikia kama wewe ni kiongozi, ujue ya kwamba wale ambao unaongoza wanakutazama. Haleluya. Wale unaongoza wanafanya nini? Wanakutazama. Wanataka suluhisho, wanataka wapatie suluhisho, wanataka wapatie suluhu katika mambo yote. Basi walipomwangalia Peter, Peter naye pia akawaangalia na akaona kwamba na Peter akasema sasa mimi ninaenda nyuma, naenda kwa kasi yangu ambayo nilikuwa nikifanya. Si mnajua mwanzoni Petro alikuwa mvuaji wa samaki. Na Yesu akaenda kumtoa katika hali ya kuvua samaki, akamwambia kuanzia wakati huu hautakuwa mvuaji wa samaki tena, utakuwa mvuaji wa watu. Bwana asifiwe sana. Nifuate. Na kweli Petro akaanza kumfuata. Na muda huo ambao alikuwa na Yesu Kristo aliona kwamba hakuwa na shida, hakuwa na tabu, hakuwa na tabu yoyote. Lakini baada ya Yesu kumuondoka, yeye anasema ninarudi katika kazi yangu. Haleluya. Ninarudi kwa kazi ambayo nilikuwa nafanya. Haleluya. Kwa hivyo tunaona kwamba wapendwa, alipoamua tu anarudi kwa kazi ambayo alikuwa anafanya, wanafunzi wengine wote wakasema tunaenda na wewe. Get me well here. Yani the power of a leader, the influence of a leader. Praise the Lord.
Look at the influence of the leader. Wakati ambapo anasema kwamba tu mimi ninarudi, hata wale ambao walikuwa hawarudi wakasema pia nao wanafanya nini? Wanarudi. Naona James anasema hata mimi narudi na wewe. Naona Yohana anasema kwamba hata mimi naenda na wewe. Naona Timotheo anasema kwamba hata mimi naenda na wewe. Hata kina Bartholomeo anasema kwamba hata mimi naenda na wewe. Sababu walijua kwamba suluhisho ilikuwa na Petro, na Petro hangefanya mambo yalikuwa kando. Petro hangefanya mambo ambayo ni mabaya. Kwa hivyo wakatazama macho yao kwa kiongozi wao. Ndiposa nimesema ya kwamba kama wewe ni kiongozi, kiongozi wa jamii yako, kama baba wewe ni kiongozi, kiongozi wa kanisa lako, kama pastor wewe ni kiongozi, kiongozi wa nchi, kama president, MCA wewe ni kiongozi, chief wewe ni kiongozi. Tujue ya kwamba kosa lolote ambalo litatokea kokote ambapo unaenda, popote ambapo utaenda, watu wanakutazama na wanajua ya kwamba kuamua kwako, uamuzi wako ni mwema. Wakati huu tunapoenda katika hali ya pengine hali ile ya uchaguzi, ningependa watu wote wapate kuangalia vyema kabisa. Watu watazame vyema, watu waangalie vyema, wajue ya kwamba ni vyema kiongozi ni mtu wa maana katika maisha yao. Na wasipochagua vyema kiongozi ambaye atawapatia mwelekeo mbaya, wachagua kiongozi kama Petro, basi wote watazama, kwa sababu watu wanaangalia kiongozi, na wanapoangalia kiongozi, mahali popote kiongozi anaenda, kuamua ama uamuzi wowote kiongozi anaenda, uamuzi wowote kiongozi anaenda, ndipo mahali ambapo wengine wataenda. Tunapoenda katika hali ya uamuzi wetu, tusibebwe na pesa, tusihangaishwe na pesa, tusihangaishwe na mambo mengine, kuwa na msimamo. Haleluya. Tunaona kwamba hawa wanafunzi wengine hawakuwa na msimamo. They didn't have. Praise the Lord. Hawakuwa na msimamo wao. Ndio sababu wangeweza kupinduliwa pinduliwa huku na huku na nani? Na Petro ambaye yeye pia hakuwa na msimamo. Tunataka kusema ya kwamba kiongozi lazima tutafute viongozi ambao wana msimamo, ambao wanajua mahali wanatupeleka, ambao wanajua kule tunaenda. Hao ndio viongozi ambao tungependa tuwachague wakati wa msimu huu ambapo kila mtu anatembea kila mahali anataka kura. Tafadhali tupate kuangalia kiongozi ambaye atatupeleka mbele, sio yule atakayeturudisha nyuma kama vile Petro anarudisha watu nyuma. Maendeleo yatakana iendelee mbele, injili inatakana iendelee mbele, sio injili pia irudi nyuma mahali ambapo tulipotelea. Haleluya, praise the Lord. Kwa hivyo tunasema kwamba kiongozi ni mtu wa maana katika kanisa, kiongozi ni mtu wa maana katika nyumbani, kiongozi kama baba na mama ni watu wa maana. Katika kijiji ama nchi, viongozi wengine wale pia tena ni watu wa maana, sababu unapokuwa kiongozi ujue ya kwamba watu wengine wote wanakutazama. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo katika hadithi hii tunaona ya kwamba hawa wote walirudi nyuma, wao wote waka backslide. Na nataka kusema kwamba wakati waliporudi nyuma kwa kufanya yale ambao walikuwa wanafanya. Bwana asifiwe sana. Sababu Yesu aliwatoa katika hali ya kuvua samaki na akasema kwamba kuanzia leo hautakuwa ukivua samaki, utakuwa ukivua watu. Na yeye pia amerudi hapo. Hii inamaanisha kwamba ali backslide. Ili inamaanisha kwamba alirudi nyuma. Na Wakristo wengi wamerudi nyuma wakati maisha inakuwa magumu. Maisha inapokuwa magumu, maisha inakufinya huku, maisha inakufinya huku, unafinyika kila mahali, basi unaamua kwamba sasa huyu Yesu hana suluhisho, sioni suluhisho yoyote, nimeomba sipate jambo lolote. Kwa hivyo sasa anaanza kucompromise, anaanza kufanya yale ambayo alitoka ndani. Kama alikuwa anafanya magendo, anarudi kwa magendo, sababu kwa magendo alikuwa anapata pesa haraka haraka. Kwa hivyo anaona kwamba Haoni sababu ya kuendelea na Yesu, haoni sababu ya kuendelea kutembea na Yesu Kristo, ama kusema yeye ni Mkristo na ametoka katika magendo, mahali ambapo angepata pesa kwa njia ya rahisi. Kama alikuwa anafanya ukahaba, anarudi kwa ukahaba. Bwana asifiwe sana. Sababu katika ukahaba alikuwa anapata pesa za rahisi, chakula cha rahisi, na ni kama ilikuwa inampatia furaha. Kama pengine kurudi katika drug addict, kunywaji wa pombe, unywaji wa sigara, unywaji pengine wa bangi, anaona kwamba ni afadhali nirudi katika hali ya unywaji wa bangi na katika hiyo hali nyingine hiyo, sababu huko nilikuwa na marafiki walikuwa wakinisaidia katika mambo mengine. Kama pengine alikuwa ametolewa katika kikundi kibaya, kikundi cha wakora, kikundi cha wanyang'anyi, anaona kwamba afadhali nirudi kwa kikundi changu cha wanyang'anyi, sababu huko pesa nilikuwa napata haraka haraka, maisha yangu ilikuwa mema, kwa hivyo ni afadhali nirudi huko. Jamani, tunasema ya kwamba wakati waliporudi katika hali ya kuvua samaki, Biblia inasema ya kwamba usiku wote na experience ambayo walikuwa nayo hawakupata samaki hata mmoja. Haleluya! Asubuhi yake wakaamuka. Kama ungeangalia uso wao, uso wao haukuwa na furaha, sababu nyumbani mateso ambayo ilikuwa yuko pale bado ingali pale, njaa bado ingali pale, tumaini ambayo walikuwa nalo, tumaini limetoka bado. Sasa hawakupata chochote, ingawaje walirudi nyuma katika hali ya kazi zao zile, walirudi nyuma kwa ukahaba, walirudi nyuma katika vikundi vibaya, walirudi nyuma katika hali ya magendo, walirudi nyuma katika hali ya mambo mabaya mabaya. Wameamua matubu, sababu furaha ambayo walikuwa wanafikiria kwamba wataipata huko, furaha pia tena haiko huko. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, tunaona hawa wako frustrated, wako na frustrated katika maisha yao, hawana furaha tena. Wanaosha nyavu zao na wanataka kurudi nyumbani, hawaelewi watarudi namna gani nyumbani, hawaelewi sasa wataambia nini watoto wao, hawaelewi wataambia nini pengine wake zao, sababu hawana samaki, hawana chochote ambacho wanaweza kuwapatia pale. Huzuni umeongezeka. Nataka kusema kwamba Mkristo anaporudia tabiko zake, anaporudia the vomit zake, anaporudia njia zake zamani, anaongeza huzuni badala ya kuwa na furaha. Haleluya! Utaongeza huzuni badala ya kuongeza furaha, utaongeza huzuni unaposema kwamba unaachana na Yesu Kristo, unaachana na huyu Yesu Kristo na unarudi kwa maisha yako ya kale, unarudi kwa maisha yako ulikuwa umejua, unarudi maisha ambayo Yesu alikutoa ndani, akafa msalabani, akakutoa ndani na ukaokoka. Na sasa ukirudi nyuma ukifikiria kwamba utapata furaha, hapo utapata kifo, utakutana na kifo, utakutana na madhara mabaya, utakutana na huzuni, utakutana na mambo ambayo haitakuelekeza mwendo vizuri. Kwa hivyo furaha ile ambayo ulikuwa unafikiria kwamba iko haitakuweko tena. Atangaza siku ya leo kwamba tafadhali tusirudi nyuma, tusirudi kwa ukahaba, tusirudi katika hali ile ambayo tulikuwa ndani yake, tusirudi katika hali ya uuaji, tusirudi katika hali ya kuombaomba, hali ya vikundi vyetu vibaya, tusirudi huko. Huko Yesu ametutoa na tumetoka kabisa. Hata economy ikufinye namna gani, hata maisha iwe namna gani, kaa katika Yesu Kristo, ngojea kwa Yesu Kristo, sababu yeye ambaye amekuita ana suluhisho. Yeye ambaye anakuita atakupa baraka. Yeye ambaye anakuita hatakuacha hivyo. Biblia inasema ya kwamba these things are for momentary. The troubles you are having, the problems you are having, they are for a short time. They are for a short time. In the book of First Peter, it says that this problem that you are having will be there for a short time. Therefore, Mkristo ambaye ananiangalia, Mkristo ambaye ananisikiliza, nasema ya kwamba tusirudi huko mahali ambapo tulitoka. Haleluya. Tusirudi huko. Tuweke mbele, macho yetu tuwe mbele na tuendelee na Yesu Kristo, sababu Mungu yuko mbele yetu. Shindi kalhai nyuma, oh shindi Kalukha inyuma, nyuma wendarula shindi kalukha inyuma, nyuma wendarula shindi kalukha inyuma. Hallelujah. We are saying we shall not go back where we came from. We are going forward for the Lord Jesus Christ. We have made a decision. Even when our leaders go back, we are not going to go back. Hata viongozi wetu warudi nyuma, sisi haturudi nyuma. Maana Biblia inasema kwamba that work out your salvation with fear and trembling. It is you to work out your own salvation. It is not your leader. It is not your pastor. It is not your bishop to work up your salvation. Work out your salvation yourself with fear and trembling. And the Lord who called you will be with you. He will not leave you even an inch. He will take you out of any problem that you could be undergoing today. Hallelujah. Praise the Lord. Sababu walipojaribu hawakuwa na furaha. Furaha haikuweko. Walijaribu kurudi nyuma, hatukuwa na furaha. Mateso tupu yalikuwa pale. Biblia inasema na hiyo asubuhi Yesu akatokea. Haleluya. Wakati ambapo umepoteza tumaini, wakati ambapo haujui uende wapi, wakati ambapo unaonekana una mbele hauna nyuma, wakati ambapo hauna mtu wa kufuata, hauna chakula, hauna chochote mahali popote, wakati ambapo umejazwa na huzuni kila mahali, haujui utatoa wapi school fees wakati huu, haujui utatoa wapi mbegu ya kupanda, haujui ya kwamba watoto watakula namna gani, Yesu atatokea. Haleluya! Jamani, Yesu Kristo anapotokea, Yesu alipotokea wakamwangalia na akasema kwamba hey, do you have any fish to eat? Hey, hey. Walimwangalia na macho mbaya kabisa, sababu hawakuona chochote pale, na akasema wekeni nyavu yenu upande mwingine huu. Haleluya! Kuna upande mwingine kila wakati. Haleluya! Kila wakati kuna upande mwingine. Kuna upande mwingine wa furaha, kuna upande mwingine ambao unaweza kupatia tumaini. Kama upande huu hauna tumaini, kama upande huu hauna furaha, kama upande huu hauna chakula, kama upande huu hauna suluhisho, kama upande huu hauna pesa, kama upande huu hauna chochote, kuna upande mwingine. Haleluya, haleluya! Yesu akamwambia weka upande mwingine. Haleluya! Na ndio nataka sia kila mtu yako kwamba weka nyavu yako upande mwingine. Huko hakuna huzuni, huko hakuna kifo, huko hakuna tabu, huko hakuna njaa, huko hakuna matatizo. Kwa upande mwingine huko kuna vyakula tele. Na huyu akasema kwamba hii sio hivyo. Sisi tumejaribu. Peter akasema kwamba I'm an experienced fisherman. I'm an experienced fisherman. Hata samaki hawakujingi mchana, wanakujanga nini? Usiku. Na usiku wote tumekaa pale, hakuna chochote. Sasa huyu anatuambia nini? Lakini kwa sababu amesema, wakaweka pale. Ungeweza kuona vile maji ilikuwa inacheza cheza, maji inacheza cheza kutoka kila mahali, na inacheza bure tu, samaki wanaingia, samaki wanaingia, samaki wanaingia. Jamani, nataka kuambia upande mwingine kuna samaki, upande mwingine kule kuna furaha, upande mwingine kule kuna hali iliyo njema. Unapomngojea kwa Yesu Kristo, yeye ana suluhisho ambalo litabadilisha maisha yako. Jamani, tuangalie kwa Yesu Kristo. Jamani, tusirudi nyuma tena. Jamani, kwa mambo yetu ambayo tulifanya, tusirudi nyuma hata iweje. Sitarudi nyuma, nimeamua hata iweje. Yani amua hata iwe aje, hata mambo yawe namna gani, haurudi nyuma, sababu nyuma haina furaha yoyote katika maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Na unaporudi kule, Yesu hatakukana, Yesu hatakukataa, Yesu atafuatana na wewe, sababu umebaki na yeye, na atakuelezea mahali pengine, katika upande mwingine atakuelezea mahali ambapo haukuona, yeye anaona. Mahali ambapo haukuona suluhisho, yeye anaona. Kwa hivyo ni vyema kuendelea kusimama na yeye, sababu yeye ana suluhu. Sema amen.
In the book of Psalms, the book of Psalms chapter 30 verse 5, we get a few things there that how we can be able to come out of our lives. Hallelujah. Psalms 30, Zaburi 30, verse 5 says this. Hallelujah. For his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may remain for a night, but rejoicing comes in the morning. Hallelujah. Now, tunaona kwamba katika mstari huu tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na shida usiku wote, wakupata chakula, hawakupata chakula, walikuwa na matatizo mbalimbali hapa na pale, lakini asubuhi yake walipokutana na Yesu Kristo wakapata furaha. Ndiposa hapa sasa Daudi anazungumzia kwamba for his anger lasts only for a moment. Hallelujah. Ningependa kusema hapa kwamba the steps for your joy. Eh? The steps that you must follow before your joy. Hallelujah. The first step is to understand that God's anger is but for a moment. Hallelujah. God's anger is for a moment. God's anger is for a short time. Hallelujah. A very short time is when the anger of God will be there. Ya kwamba yeye ni kwa muda tu, lakini baadaye anabadilisha. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba watu wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, nataka mjue ya kwamba Yesu bado anawangojea. Sababu unaweza fikiria kwamba Yesu amekasirikia wewe, kwa hivyo sasa hawezi kurudi. Hapana, tunakuelezea kwamba anger ya Yesu, hamaki ya Yesu ni ya muda tu, ni ya muda mdogo tu. Unapomrudia atakurudia, unapomrudia atakuregesha na kukuweka katika njia iliyo sawa. Si ya muda, si, it's not for every time, it's not always. Therefore let us be able to go back to the Lord Jesus Christ. Unapoangalia pale chini utapata kwamba Petro alipogundua kwamba ni Yesu, akakimbia haraka na akaomba msamaha, na Yesu akamchukua. Katika mistari ambayo zinafuata akampatia onyo sawasawa na mwelekeo sawasawa katika maisha yako. I want to say that Jesus' anger is for a short time. Go back to him. If you backslid, if you went back, go back to him. He will forgive you and give you the right direction. Number two, hallelujah. God's favor is for life. Hallelujah. The favor of God is for life. Wale wengine labda ambapo unaishi nafikiria kwamba hauna favor ya Mungu. Hapana, God's favor. When you get the favor of God, when you go back to God and receive God's favor, it is for life. Hawa wanafunzi walipopata hawa samaki hawakurudi tena katika hali ya kuwa samaki, sababu Mungu alianza kuwapatia, Mungu alianza kuwashughulikia. I want to tell you here, wherever you are, that Mungu atakushughulikia. Haleluya! Usiwe na moyo mgumu, usifikiria kwamba nini itafanyika, na hapana, Mungu atakushughulikia because God's favor is for lifetime. God's favor ni ya what? What do you say it? It is forever. That is God's time. God's favor. God's favor is for lifetime. It's not for only now. It's not only this time. It is for life. The favor to heal, the favor to give you food, the favor to give you, to take you out of curses, the favor to lift you higher, the favor to promote you. God's favor is for life. He cannot be able to bring you down any other time again. Number three, weeping may endure for a night. Hallelujah. Weeping may endure for a night. Nataka kuambia kwamba hata kama dunia imesqueeze wewe, hata kama umefinyiliwa hapa, haulali usiku, unalala ukifanya tu hii ugonjwa wangu, the weeping, kulia kutakuwa tu huo huo usiku, lakini Furaha inakuja asubuhi. Hallelujah. I want to tell you here now, wale ambao wanafinyiliwa na wanafikiria kurudi nyuma, wale ambao wamefinyiliwa na mawazo, wale ambao wamefinyiliwa na uchumi, wale ambao wamefinyiliwa na magonjwa, wale ambao wamefinyiliwa na shida za ndoa, wale ambao wamefinyiliwa na shida za utamaduni hapa na pale, nakwambia siku ya leo ya kwamba that weeping will only be for a short time. That crying will only be for a short time because God is about to take over. Hallelujah. I'm telling you, God is about to take over. He's about to take over your sicknesses. He's about to take over your poverty. He's about to take over your curses. He's about to take over all the problem you're having. God is about to take over. Hallelujah. And number 4, he says, your joy will come in the morning. Hallelujah. Biblia inasema kwamba weeping may endure for a night. It is just a night. Hallelujah. It is just only one night. Ni usiku mmoja tu, ni wakati huu tu, lakini furaha yaja asubuhi. Haleluya. Naona kama asubuhi ya mtu imefika. Naona kama asubuhi ya mtu amefika hapa. Asubuhi ya mtu imefika, sababu katika usiku, katika shida ambazo ulikuwa nazo, na kutangazia ya kwamba asubuhi yako imefika. Hey, Biblia inatuambia kwamba wanafunzi walipokuwa wamepata hawajapata jambo lolote, walipoamka asubuhi wakakutana na Yesu Kristo asubuhi yake. Haleluya. Natazama ya kwamba, natangaza ya kwamba kuna mtu ambaye anakutana na Yesu asubuhi hii. Kuna mtu ambaye anakutana na Yesu Kristo wakati huu, na unapata kwamba furaha ambayo ulikuwa umekosa itarejea. Haleluya. Furaha inarejea. Asubuhi yako imefika, na furaha yako lazima irudi, na furaha yako lazima irudi. Magonjwa yameenda sasa. Haleluya. Umaskini umeenda, njaa imeenda, sababu sasa una furaha. Listen to me. Wakati ambapo wanafunzi walipata samaki wengi, wakaanza kula chakula, unafikiria kwamba walikuwa na furaha ama walikuwa na huzuni? Walikuwa na furaha, sababu walikuwa wamepata samaki wengi ambao wataenda kuuza, wengine watapata kupatia watu wao, wengine watapata kufanya pale ambapo hawangepata. Lakini asubuhi ilipofika, mambo yote ikaenda shwari. Ndiposa nakwambia, ngojea asubuhi yako. Asubuhi yako inapokuja, utapata kila kitu ambacho unatafuta, utapata kila kitu ambacho umepoteza, kwa sababu Yesu anafika asubuhi hii. May God bless you so much as you continue looking upon God, because God is the solution. Yesu ndio solution. Yeyote anayemwacha Yesu atakaa katika huzuni. Yeyote ambaye anampatana na Yesu Kristo atakaa katika furaha ya milele. And may God help you that asubuhi yako ikuje, hali yako ikuje, ili upate kuendelea kufurahia maisha yako milele. May God bless you so much. Thank you for listening to me.
Pendo TV, furaha kwa jamii.